Kabisa mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, siku ingine njema tena tumerejea hapa katika studio zetu za Otumai, kipindi kikiwa Mambo Badilika. Na leo bila shaka tumerudi nyumbani. Leo tunataka tukuletee habari za nyumbani ama kifamilia, na leo najua tunaenda kukuletea mambo vile imebadilika katika jamii zetu pale nyumbani. Karibu sana Bwana Francis ndani ya kipindi ama ndani ya chaneli yetu ipendwayo sana na watazamaji wetu.
Naam, asante sana mwenzangu Bwana Vincent, na nashukuru sana kwa fursa hii, manake kipindi ambacho leo tumeweza kukiandaa ni kwa ajili ya mtazamaji wetu, kipindi ambacho kinamaanisha kwamba msichana ama mtoto wa kike, yes, pale nyumbani kuna jamii ama familia fulani, unapata kwamba ni watoto wasichana peke yake wamezaliwa pale, so unakuta kwamba nyumba hiyo haiheshimiki. Sielewi kulikuwa na nini ama tatizo lilikuwa lipi, manake unakuta kwamba hata mzazi ama baba ya wale watoto hawezi akapewa heshima ama hawezi heshimika, hata hawezi kupewa nafasi ya kuongea katika kikao cha wazee ama baraza la wazee. Kwa sababu gani? Yeye ameweza kujaliwa na watoto wa kike peke yake, hamna mtoto wa kijana hapo. So sielewi nini kilichokuwa kikiendelea.
Ya, ndiposa tuko hapa na ndio tunasema mambo badilika, sivyo ilivyo leo wakati wa sasa, lakini wakati wa kitambo kweli tunakumbuka ya kwamba mtoto wa kike hakuwa anadhaminiwa sana, haswa hata kama mama angekuwa kwa boma alafu apate watoto wa kike peke yao.
Naam.
Kungekuwa na shaka nyingi na hata kuna ndoa nyingi zilivunjika kwa sababu hawakujaliwa mtoto wa kiume.
Yes.
Sasa leo nataka tuchambue na tufahamu ya kwamba kulikuwa na mtazamo fulani ilikuwa inatazamwa kwa mtoto wa kiume na kwa mtoto wa kike.
Naam. Kweli.
Sasa tukianzia pale, unajua kizazi kinaendeleshwa na mtoto wa kiume. Sasa nafikiri jamii walikuwa wanaangalia kwamba mtoto wa kike ataondoka. Kuondoka maanake ataoleka, si ndio?
Yes.
Ataoleka na akienda sasa hiyo familia, kwa mfano kama familia wamepata watoto watatu ama wanne ama watano na wote ni wa kike, walikuwa wanahesabu hawana mtoto, kwa sababu wakati watakapokuwa wakubwa wataondoka, wataenda na hiyo familia itabaki upweke. Sasa kisasi, na wanaamini mtoto wa kiume yeye atakaa pale na ataoa na ataendelesha kizazi. Hilo ni jambo la kwanza.
Kweli.
Jambo la pili ni kwamba mtoto wa kiume ndiyo nguzo katika familia, yaani kwa njia ingine ni kama ulinzi ama na security katika ile lugha ingine, sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri katika mtazamo wangu na katika hali zangu za kuangalia ni kwamba mtoto wa kike walimtazama katika njia tofauti, ambapo leo hawamtazami katika njia ile, yaani ataondoka. So ungepata hata masomo ukilinganisha wale watoto wa kike waliozaliwa mwaka wa 80 kurudi nyuma, wengi hawakusoma na wengi hata ukifuatilia sana kule nyuma, serikali haikuwa inatambua mtoto wa kike kwa sababu hawakuwa wanashika hata kitambulisho. Ukienda ukiuliza shosho zetu watakwambia kwamba wao wakuwa wanashika kitambulisho. Maana yake ni nini?
Kweli.
Wao wakuwa wanatarajiwa kwa kazi maalum ya kufanya, ambapo ni tofauti na leo. Tunakumbuka kazi nyingi ama katika utunzaji wa familia, mwanaume peke yake ama mtoto wa kike peke yake, mtoto wa kiume peke yake ndio angetarajiwa ku provide vitu vya familia. Hiyo ndio kwa mtazamo wangu, nafikiri ndio sababu hawakuwa wanadhamini mtoto wa kike. Sijui wewe una mtazamo upi kwa hilo swala hapo enzi za kale na tofauti na sasa hivi?
Mimi jinsi ninavyotazamia ama vile nimeweza kutafakari kiundani zaidi, mtoto wa kike enzi zile alikuwa anajulikana kwamba yeye ni mtoto ambaye atakayekwenda kutengeneza boma lake, na mtoto kijana ni mtoto ambaye atakayeendeleza uzazi katika boma lao. So ungekuta kwamba hata mtoto msichana enzi zile kusoma ingekuwa ni shida. Yes, manake walijua kwamba asome asisome, yeye ana maana sana, manake yeye si wa hapo, ataondoka na ataenda kutengeneza jamii ambaye ni boma lake kule kwingine atakaoolewa. So but kijana nadhani hiyo ni kwa sababu waliweza kura mingi ziliweza kuangukia kijana, kwa sababu kijana anabaki nyumbani, yeye ni mrithi, yes, wa kuendeleza kizazi cha ambacho ni cha hiyo boma.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo Unakubaliana na mimi ya kwamba mtoto wa kike alitazama katika mtazamo tofauti ya kwamba yeye ni wa kuondoka, sawa sawa?
Kabisa.
Anaweza ondoka, anaweza enda nchi zote zile, anaweza enda sehemu zote zile ambao aunde kizazi chake kule ama familia yake kule. Na mtoto wa kiume angekaa pale kwa boma na angekaa hapo. Nikilinganisha hata sheria zetu za nchi kitambo, mtoto wa kike angepata urithi.
Kabisa.
Nikizungumzia urithi ni ile shamba ile, angepata urithi. Wakati walikuwa nagawa, mtoto wa kike angepata urithi kwa wazazi wake, kwa sababu yeye aliaminika ya kwamba ni wa kwenda, na lakini mtoto wa kijana alikuwa anaaminiwa ataendelesha kizazi, sababu anasema mbegu ni ya mwanaume, sivyo?
Kweli.
So huyu angeenda kwingine, kama kwa mfano yeye ni Mluya, anaweza enda Ukambani na akakuwa Mkamba na akazaa Wakamba na akakaa kule, sawa sawa. Kwa hivyo mtazamo mwingine tu ni kwamba ya kwamba wao tena wakuaminiwa kufanya ile mambo muhimu. Hata leo kwa uchache tu ama kwa ufupi, familia nyingi hazidhamini mwanamke kuwa katika uzungumzaji ama kutatua mambo maalum.
Kabisa. Kweli.
Sijui umewahi kutana na hilo ya kwamba mtoto wa kike hawezi, wakati kunakuwa na kikao maalum ya kifamilia, mtoto wa kike akubaliwi pale. Na hivyo kabila nyingi ama jamii nyingi zimetilia mkazo hilo sana. Sijui unahisi namna gani kwa hilo, sijui umeshuhudia hilo?
Nimelishuhudia sana.
Mhm.
Yes, nimeliweza kulishuhudia mara si moja.
Mm. Mhm.
Yes, maanake unakuta kwamba mahali penye wazee wameketi, unasikia kwamba baraza la wazee, hakuna mahali utasikia baraza la wamama.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Eh, eh.
Mara mingi ni baraza la wazee.
Mm. Wazee. Mm.
So hakuna vile utamkuta kwamba pale mwanadada anaruhusiwa kuingia kusimama mbele ya wazee kuweza kuwazungumzia.
Mm. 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 Mhm.
Ilikuwa ni tatizo sana.
Mm.
Yes.
Na kwa mtazamo wako binafsi, kando na jamii, wewe binafsi waonaje mtoto wa kike ama msichana ana ile usemi ama ana ile maarifa na ana ile hekima, anaweza akasaidia katika jamii?
Mtoto msichana ni mtoto, bila shaka mtoto ni mtoto.
Mhm.
Yes.
Mm.
Mimi kwa mtazamo wangu, mtoto ni mtoto, na elimu huwapa wewe watoto hawa na elimu yote wanafunzwa na mwalimu mmoja.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
So na kitabu ambacho watachokisoma, yani nachokimaanisha ni elimu ni moja.
Mm. Mhm. Mhm.
So haina tofauti kwamba ati mtoto kijana anasoma elimu tofauti kulingana na mtoto msichana.
Mm. Mm.
Elimu ni moja.
Mhm.
So ni vile tu kudhalilisha kwamba mtoto msichana ana haki ya kuongea mbele ya wazee.
Mm. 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 Mhm.
Yes.
Na unafikiri ni kwa nini hana haki kulingana na maumbile, wacha kwa upande wa elimu, kulingana na maumbile na hekima na uongozi, unaona mtoto wa kike ana ile hali ya hekima ya kusaidia kijamii kwa mambo fulani kusonga, kando na elimu na kando na kikazi, lakini katika ushauri, umesema katika kikao cha wazee, hapo wanakuwa wanashauriana na wanakumbushana, wanasema hii familia yetu tunafaa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Mhm. Mhm.
So wamama wote ama watoto wa kike hawapatikani pale, wanaangalilia mbali. Hivi juzi tu nimeshuhudia kisa kama hicho, tumeenda mahali kuomba msichana, so tulikuwa tumepeleka mahali, na katika kikao tulipokuwa tunazungumza, mama wa msichana hakusongelea karibu.
Mhm. Mhm. Kweli.
Wao waliitwa baadaye tu kama mambo yameshakwisha, lakini katika mazungumzo walisema hayo ni maswala ya wazee.
Mhm.
So katika mtazamo tu nataka kujua na kufahamu ya kwamba wewe binafsi unaonaje kulingana na maumbile, umesema mtoto ni mtoto, kulingana na maumbile ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume wako sawa katika utatuzi ama katika hekima ya uongozi na katika kushauriana mambo maswala ya kijamii?
Mimi nakubaliana.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Mtoto msichana ako na haki na ako na uwezo wa kuweza kudhibiti hiyo jamii na akaweza kukupa ushauri wewe, hata kama wewe ni mzee.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Maanake mtoto ni mtoto, elimu anayo.
Mm. Mm.
So huwezi kuniambia kwamba ati kwa jinsia tu imfanye kwamba yeye hawezi kuwa na ushauri.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ana ushauri na anaweza akakushauri pia wewe na uweze ukasaidika.
Mm. Mm.
Si ati kwamba mtoto kijana, wacha nikwambie hivi, unakuta kwamba mtoto kijana yupo lakini hana ushauri wa kutosha, lakini mtoto msichana yupo na anaweza akaongea katika wazee na anaweza akapeana ushauri na ushauri wa nini ambao una tunasema nini, ambao una make sense.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Lakini mtoto kijana hana ushauri wa ku make sense, utatumia gani?
Mm. Mhm. Sasa unajua wazee walipochunguza na wakaweka kwamba maswala muhimu yanabaki tu kwa mtoto wa kiume peke yake, wana sababu, na sisi hatuna budi kuwapinga na hatuna budi ya kukinga, lakini mimi chenye naweza sema tu kuna sehemu kadhaa fulani ambazo wao watoto wa kike hawawezi wakaweza, na pia tena kuna sehemu kadhaa katika maumbile yao wana ile hali ya kuleta hekima fulani katika mwongozo.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo vile mimi nakubaliana na wewe 50 kwa 50, lakini sikubaliana na wewe 100 kwa 100. Unanipata?
Yes.
Yaani wao wanahitaji kuheshimika pia na wana maswala yao pia ya kushauri ama ya kuongoza, lakini kuna maswala pia muhimu sana ambapo inabaki tu kwa mwanaume, kwa mwanaume ambapo mwanaume ndio kichwa. Tunakuja tunasema katika maswala ya kijamii ama katika boma, mwanaume ndio kichwa.
Kweli.
Unanipata?
Nakupata, nakupata.
Si wadhalalishi na hawafai kudhalalishwa kabisa, but wanahitaji kuheshimiwa, lakini kuwekwa katika sehemu yao.
Yes. Kabisa.
Najua katika hata maswala ya kijamii kwa nyumba, mwanaume yeye ni kichwa, lakini mwanamke Biblia inasema ni msaidizi.
Kabisa.
Ana nafasi ya kusaidia, lakini hafai kudhalalishwa kama vile jamii zingine huwa wanadhalilisha kabisa. Kwa hivyo nafikiri kufikia pale ndio mahali penye walikuja wakaangalia wakaona ni vyema mtoto awe mtoto ni mtoto. Yaani tunasema ndani ya OTUMAI TV ya kwamba mambo hubadilika. Vile alivyokuwa anatazamwa kitambo si vile anatazamwa leo.
Yes.
Hapo ndio sababu tumeleta kipindi ya kwamba mambo yanabadilika.